Ya binadamu ni thamani ambayo Mungu amempa mtu tangu alipozaliwa. Pia ni hali ya kuwa na thamani sawa ambayo ipo kwenye ubinadamu bila kuhusisha tabaka wala rangi wala dini, uwezo au sababu nyingine zaidi ya ubinadamu. Mungu ametupa heshima kubwa tena sana ya kutuumba kwa sura na mfano wake. Viumbe vingine vilikuwa kwa jinsi yake, lakini mwanadamu alikuwa kwa mfano wa Mungu na akapewa hadhi ya juu katika kusimamia uumbaji wa Mungu. Mwanadamu aliumbwa ahusiane na watu wengine, kwani Mungu alisema, si vyema mtu huyu aishi peke yake. Pia aliumbwa kuwa wakili wa mazingira. Pia aliumbwa amfuate Mungu kwa kufanya kazi siku sita na ya saba apumzike. Hadhi ya mwanadamu inapotea mwanadamu anapotenda dhambi. Kizazi cha sasa kimepoteza hadhi ya zaidi kwa kuendeleza maovu kinyume na mpango wa Mungu, kama vile ushoga, uvivu, ulevi wa pombe na madawa ya kulevya na ndoa za jinsia moja, pia kujiuza na biashara haramu ya binadamu. Madhara ya kuharibu hadhi hii tuliyopewa ni kupoteza vijana wengi wa taifa la kesho na kushindwa kufuata amri za Mungu. Basi twapaswa kusali, kuomba huruma ya Mungu na kujituma kwa kufanya kazi, kupata elimu na malezi bora yaboreshwe kwenye familia zetu ili kutunza hadhi hii tuliyopewa na Mungu. Pia katika malezi ya mwanzo mwanadamu afundishwe kutenda kwa kujiheshimu mwenyewe na kuheshimu wengine. Uhuru katika kutenda uchochee zaidi thamani ya mwanadamu. Hivyo basi, ndugu zangu, tumuombe Mungu Mwenyezi atusaidie siku zote ili tuitunze hadhi hii, utu na uhuru tuliopewa. Tuache kabisa vitendo ambavyo ni tishio kwa hadhi ya binadamu. Naye Mama Maria mwombezi wetu atuombee ili tuwe na mshikamano.
Namna hiyo tunawapigia makofi tafadhali.
Chapa makofi, chapa makofi, chapa makofi. Wamefanya kazi nzuri, wamefanya kitu kizuri, Vizuri, yeah.
Sina mabele. Nimekaa hapa nafikiria kwanza, nimeona.